Kwa hiyo tuambie, kwa hiyo mtoto kayataka mwenyewe, kwa hiyo nimempa alichokuwa nakitaka.
Mtoto kautaka na maji tumempa, lakini na maji tumempa.
Alisema anakuja mechi hii, alisema yeye ni mechi sio ya kisasi.
Sisi hatukuwa na roho mbaya Utopolo.
Mimi nilisema hii mechi kama yeye ya kisasi, mimi nakuja kwa lengo la kusema madamu nishamtoa yule bingwa mtetezi. Sasa ngao ilikuwa inaelea, haina mwenyewe, ilikuwa inaelea kama puto. Kwa hiyo mimi nilisema ngao inakuja kuibeba. Bwana, sasa ngao yenyewe sasa hivi ndani huko ina fly, imekwenda sehemu husika. Sio kila mtu abebe makombe jamani. Makombe kuna watu ambao ngao ikienda au kombe likienda sehemu lenye lina enjoy. Mtoto wa Mudi jamani na kikosi chake cha 200,000 kile. Anakaja na kombe kwa mfano. Sasa mtoto wa Mudi leo kavalishwa medali. Sasa nimwambie mtoto wa wale watoto wa Mungu kubeba medali bila kubeba kombe, sasa umebeba ilizi tu. Tunaona hata mashabiki wenyewe baada ya toto lao lile kushinda kigoli cha papato papatu, au wakutaka kusubiria kabizwe nani medali, wote wamesanuka. Kwa hiyo sisi tukaona baki tunashangilia na nyimbo zao za sijui ubaya ubora.
Utopolo mpira Utopolo.
Bana, ukweli mmeshinda goli 4, lakini tatizo lile moja kafunga Faisali baba.
Ninacho kwani bwana, unataka niongee mpaka Kihehe sasa hivi nikiwa kama rais wa Hehe wote Tanzania, semaji la kafu la kujitegemea, jeshi la mtu mmoja. Angalia mechi zote tunavyokutana na wafunga madishi Azam FC, mechi zote anaanzaga Faisali. Sasa Faisali huyu akishaanza, mimi kazi yangu ni inakuwaga ni rais. Ndio maana nimekwambia Faisali sasa hivi nafananisha na dumu la petroli, yeye kazi yake anamwagia mwagia wenzie, inakuwa ni rahisi na kuja na kiberiti, kazi yangu ni kuwatia moto tu.
Wewe ogopi? Wewe ogopi? Sasa wewe ogopi?
Tunajua wewe sasa hivi mwaga dumu la petroli alafu washa hapo uone kama nani Benjamin Mkapa hajalipuka.
Kameo ni
Kwa hiyo Faisali namfananisha na dumu la petroli.
wewe ogopi?
Kwa hiyo namwagia wenzie, mimi kazi yangu kwenda kuwalipua lipua tu. Kwa hiyo sasa Faisali wanakwambia ukigonga mzinga mawe nyuki uwe na mbio. Sasa mbio zenyewe au Azam weke wao funga madirisha hawana. Angalia nilivyowabutua ndani. Hii mbio yangu kaka.
Bana, moja kati ya kitu ambacho watani zako wanaongea, Azam ni kama waliamua kujikinga wenyewe tu, sio kama una uwezo wa kuwafunga, ila wamejifunga wenyewe goli 2.
Ukimwona mpaka mtu anakwenda kujifunga ina maana kaelemewa.
Yeye mwenyewe tumemfunga, yeye mwenyewe tumemfunga.
Kuna zile mipira inaitwa cross kamba, kwa mtu mpaka anakwenda kujifunga ina maana kazidiwa.
Anaongea nini? Haya. Baba, tulikutana mabingwa, tulikuja kucheza mabingwa.
Kwanza waambia watoto wa Mudi, hatuongei na watoto wa Mudi ambao wanakwenda kushiriki kombe la Luza, kwa sababu mida mchana, we dunia ukitaka kujua inaenda kasi, angalia sasa hivi mtoto wa Mudi anacheza saa 8 mchana, ndio ujue dunia sasa hivi inabadilika.
Mpira kwamba mwambie baba, mwambie.
We mtoto wa Mudi kucheza mpira saa 8, kwa dunia sasa hivi imebadilika. Kwa hiyo mchana walikutana pipa na mfuniko wanaoshiriki kombe la Luza, kombe la shirikisho, na ndio maana unaona ilikuwa papato papatu.
Kweli maisha yanabadilika.
Sasa hivi tumekutana rais na makamu wa rais, yani mimi ndo rais, Azam makamu wa rais kwenye ligi kuu alikuwa nafasi ya pili.
Sahihi kabisa. Sahihi kabisa. Sahihi kabisa Utopolo.
Kwa hiyo mtoto wa Mudi mwambie aenda akacheza na nani? Aenda akaongea na Coastal Union.
Sahihi kabisa Utopolo, sahihi kabisa.
Mimi sio level zake kaka. Nimekwambia alabeba ngao ya jamii nani? Yeye ndo alikuwa bingwa mtetezi, mwisho wa siku nimemdufua juzi. Kwa hiyo ngao ikawa na mwenyewe, mwisho wa siku nimebeba mimi.
Na mshukuru mwamuzi juzi ilikuwa tano kutoka
Kwa hiyo naenda kuunganisha na makombe yaliokuwepo. Na mtoto wa Mudi yule juzi ana bahati, hii migoli yote ilikuwa kwake hii. Yaani hizi goli ile zilikuwa za kwake.
mwambie yote ilikuwa kwake.
Ashukuru yule refa aliamua kuwatembezea kambeleko.
Yote ilikuwa kwake.
Vinginevyo na mwenyewe ningemtembezea kifupi kwenye goli minne.
Ile Azam za kesi sio yake.
Wakikasirika sana, wakienda kuongea sana, sasa kwenda kukata rufaa pale TFF, naomba turudiane kesho kutwa.
Mwambie baba beba kesi ya
Kwa hiyo kudufua tena hapa.
Bana, mmeshinda, lakini watoto wa Mudi kama walivyowaita wenyewe wanaamini kazi yao kwa Aziz Ki wameimaliza.
kwake.
Kwa nani?
Kwa Aziz Ki kazi yao wameimaliza. Aziz Ki kadevela sana kaisha sasa.
Kwani ngoja, mfungaji wa goli la pili ni nani? Au goli la tatu ni nani?
Kajifunga Bangala.
Ina maana mpaka anakwenda kujifunga kazidiwa. Unajua kuna mpira mwingine ukipanji na mwenyewe unajifunga. Unaweza ukashangaa mpira ukaenda wafuna mwenyewe ule uzuia ule mpira ukaenda wavune. Kwa hiyo tuambie watoto wa Modi. Kwanza muda mliowahoji ilikuwa kama saa 12 12 mpira ndio wao umeisha, sio saa 11 ile. Mdore tayari unaweza kukuta kasha kunywa pombe inaitwa Rubisa, kashalewa huyo kaka. Sasa tuongee na watu wanaoshiriki kombe la Luza, kombe la shirikisho.
Kabisa.
Kama anajiamini mbona hawajakaa mpaka sasa hivi? Waulize sasa hivi kama bado wapo mpaka sasa hivi. Mashabiki wote wameshasanuka saa 9 tu. Wewe mtoto wa muda kucheza mpira saa 8. Ndio maana nakwambia waliofeli kwenye ligi ndio wanacheza mchana sasa. Ila wanaume ndio wanacheza usiku. Toka lini mtoto naye akazurura mpaka usiku? Vidume mpaka sasa.
Au mtoto anatafutwaje mchana?
Mtoto yake anazurura, wewe mwenyewe mtoto mpaka saa 12 ukaona hajarudi nyumbani, unaanza kumtafuta tafuta kwa mjumbe, kwa mwenyekiti. Lakini mkubwa hawezi kumtafuta.
Huu ni muda wa kubwa.
Kwa hiyo ndio watoto wa Mode. Sasa hivi mabingwa wa nchi sasa hivi tunajiwinda na mechi ya kesho kutwa. Yeye ya klabu bingwa. Waambie wenye kombe la Luza bado wapo, watakuwa na fua nguo nyumbani. Kesho kutwa tunakiputa zidi ya nani wale? Kutoka timu moja kutoka wapi? Vitalo. Na hii itakuwa ni salamu kuwapelekea kwamba wanaume ashaanza shughuli huko. Kwanza tumeanza msimu vizuri.
Tumeanza na ngao ya jamii, tunakuja ligi, tunakuja FA, ikiwezekana mpaka klabu bingwa. Kwanza sisi ndio wakali wa makombe. Yaani tunapozungumzia wakali wa makombe, wakali. Kile tunavyozidi kuyakusanya makombe. Tuna makombe kule sasa hivi. Ile yenyewe tunapiga parade usiku usiku, tunapiga parade mpaka makao makuu tunalisindikiza kule.
Bana, kwenye usajili wa msimu huu mchezaji ambao mlimpokea kwa bashasha kubwa sana alikuwa ni Clatous Chota Chama. Dakika ya 75 ndo nafasi yake ndugu yangu. Jamaa wanasema ni kama wamewapiga.
Wametupiga nani? Kwani lile lilikuwa nakosa migoli kwao kule hujaliona lile linani lile Debola lile hujaliona leo. Lilikuwa linazurura tu na kaptula. Yaani unaambia usimuone mwenzio na kata mwenyewe una boriti kwenye mijicho. Kwa hiyo tuambie watoto wa Mudi, huyo Chama bado roho inawauma. Kipindi kile ndio maana Chama kama hajaingia watoto wa Mudi alikuwa tunamtaka huyo Chama. Kwa hiyo pale watoto wa Mudi bado wanaumia. Kwa hiyo sisi afunge asifunge, waambieni Chama tumemchukua tumemweka. Kwa hiyo waambieni watoto wa Mudi bado wanamtaka Chama, waambieni Chama anahitaji pesa ndefu, watoto wa Mudi hawana hela. Waambieni kwanza waende wakaendelee kuuza juisi. Juzi nimedunda Mo Energy, leo nimedunda za Mo Energy. Kwa hiyo unaona jinsi gani kazi yangu mimi kumwaga juisi. Kwa hiyo watoto wa Mudi waambie hebu watuache kwanza. Hebu watuache na Chama wetu kwanza tafadhali eh. Wewe waambieni wakitaka mpira waambie waje jifunze kwetu sisi. Chama bado yupo Yanga. Na akimaliza mkataba tunamuongeza mwingine. Kwanza kwenye goli la 4 katoa assist. Kwa hiyo tuwaulize watoto wa Mudi hapo vipi? Wewe kwa hiyo hata yule dule ambaye ametoka amewaadhibu watu nani? Wafunga madishi waambieni kia so muno bebe. Nikitana kuimbia mpaka na nyimbo uifu mwiko muko migumutela nigesangilu vako wiyaule. Wewe hatari kaka. Sasa tunaga mbambamba kaka. Hey.
Umeanza rasmi kwa sasa. Mnatoa.